Ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Gadwise. Of course, in the checkpoint, shout out to my man anaitwa Young Hood and behind the camera. This is how we do. Bana, utakuwa umeshaona ama utakuwa ushakutana na hizi habari ambazo zimekuwa zikiendelea this time around kwenye mitandao ya kijamii, vile ambavyo kauli ya Diamond Platnumz akiwa na washikaji zake hapa, namzungumzia Marioo Toto Badi, lakini pia Juma Jux, lakini pia Omari Nyembo Ommy Dimpoz walipokuwa kwenye G-Wagon fulani hivi, wakawa wanazungumza baadhi ya vitu, na moja kati ya kauli ambayo alitoa ni Diamond alisema, bana, Watanzania acheni kulalamikia serikali, mfanye kazi, kwa sababu mwisho wa siku usipofanya kazi utaona kama kila mmoja ni mbaya. Aliongea vitu vingi kama dakika moja hivi, lakini mwisho wa siku kuna neno ambalo alitoa na ambalo limewachafua sana Watanzania. So hii ndo clip ya kile ambacho Diamond alikizungumza wakati yupo kwenye G-Wagon na washikaji zake kina Ommy Dimpoz.
Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimbo zipa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na si fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.
Then hii pia ni clip ya Diamond Platnumz akiwa kwenye vyombo vya habari back in the days, miaka kama minne mitano nyuma, akiwa pia anatoa malalamiko kuhusiana na serikali.
Kwa hiyo ukiangalia kwa makini serikali kama serikali, hapa kama Mheshimiwa Rais, naamini ana nia kutaka kusaidia sanaa, ndio maana anajaribu kuweka viongozi tofauti tofauti. Na katika baadhi ya viongozi ambao wapo katika sanaa, mimi personally kama mimi Mwakyembe namkubali sana. Kwa nini namkubali? Kwa sababu hafanyi vitu kwa kutaka sifa. Anafanya vitu kweli, tatizo liko hapa, tufanye vipi, tuifanye hivi. Kwa mfano kama naibu wake alitakiwa akae na baadhi ya wasanii, aulize changamoto ni nini, tunafanya vipi, kuliko tu kukurupuka. Dadangu, wewe unakurupuka, unajua mimi sanaa yangu inaanzia wapi? Wewe ushanichangia nini kwenye sanaa yangu? Umenifanyia kitu gani mimi? Kitu gani ambacho ushafanya wewe? Kwa sababu kwanza ujue mke unapompangia masharti asiende kufanya vitu hivyo, unamhudumia. Wewe unanihudumia kwenye sanaa yangu mimi. Wewe unaona tu mimi naingiza, unaona tu naenda Nairobi, nafanya show narudi. Unajua kitu nipeleka Nairobi nikafanya show, kwa nini sijafanya Tanzania? Unajua imenaje panga collab langu na Rick Ross, unajua limekujaje? Inapokuwa serikali au inapokuwa mtu mwenye mamlaka fulani, haimaanishi ni polisi au haimaanishi wewe uweke gadi kwa sababu ya kutuharibia sisi. Sisi tumekuchagua au umechaguliwa na kiongozi au umechaguliwa na serikali, au umewekwa hapo kwa sababu sio tutawale, utusimamie, utuongoze, tunapokosa tupate. Lakini ikiendelea inavyoendelea itakuja kutengeneza mazingira mabaya ambayo wengine kama sisi hatuwezi kuvumilia, kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Tunapata matatizo, meusho, tunatukanwa kila siku, alafu mtu mmoja from nowhere atuenika kurupuka tu siku yake kwa sababu ya mamlaka, anataka kurupukia na mimi nitakurupuka naye. Yaani hivyo.
So leo The Checkpoint tuko hapo kwenye kutazama kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza uhalisia, lakini pia jinsi ambavyo kwa nini Watanzania wamechafukwa na kauli hii. Welcome. So before tuendelee, acha nikusanue kuhusiana na mchongo mmoja ambapo kuna kitu kinaitwa ERB. ERB hii ni bodi ya usajili wa wahandisi. Of course hii ni taasisi ya umma inayosimamia shughuli za kihandisi nchini ikiwemo kuhakikisha usalama, utunzaji wa mazingira, lakini pia kuhakikisha thamani ya fedha za umma, yani value of money. Na mwezi wa 9 kutakuwa na matukio ambayo yanajulikana kama September to Remember, ambayo ina shughuli zipatazo 5, ikiwemo namba 1 itakuwa ni CSR Week itakayoanza wiki ya tarehe 8 mwezi wa 9, lakini pia namba 2 itakuwa ni jukwaa la wahandisi vijana ambao ni Youth in Engineering Forum. Namba 3 itakuwa ni mkutano wa wahandisi yani AED. Namba 4 itakuwa ni mbio za hisani yani Run for STEM, na kwa ajili ya kuhamasisha usomaji wa masomo ya sayansi pamoja na uhandisi. Alafu namba 5 itakuwa ni SGR Mikumi Excursion, ambapo itakuwa ni shughuli ya kutangaza shughuli za kihandisi kupitia SGR. So get ready, tarehe Amini mwezi huu hapa Septemba itakuwa kuna tukio kubwa kabisa, September to Remember, and of course itakuwa live kupitia News Update Media, kupitia social platform zote. Hapa nazungumzia Instagram, TikTok, YouTube pia, so get ready kwa ajili ya mchongo huu hapa. Watanzania kama ilivyokuwa mataifa mengine ya kidemokrasia wana haki ya kuzungumza pale ambapo wanapoona kwamba kuna kitu hakipo sawa. That's why kwenye intro nimekuonyesha vile ambavyo Diamond miaka nyuma kama 6 so 5 hivi aliwahi kuzungumza akadai kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa, inabidi kama virekebishwe kupitia serikali ya Tanzania, hasa katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba inawezekana ukawa unafanya kazi lakini kama kuna vitu haviko sawa unakuwa na haki ya kuzungumza. Kwa hiyo sio sawa kuja na kusema kwamba hamfanyi kazi, that's why mnapata nafasi ya kuzungumza na serikali, ama mnailaumu serikali kwa sababu hamfanyi kazi. Kumbuka kwamba kila kitu, huwa unafanya biashara, huwa unafanya sanaa, huwa unafanya chochote kile, hata kama ni habari, chochote kile, lazima serikali inakuwa inahusika. That's why kuna wizara tofauti tofauti ambazo zinahusika. Kuna wizara ya madini, wizara ya wafanyabiashara, wizara ya sanaa, utamaduni na michezo na kila kitu. Kwa hiyo serikali huwezi kuiepuka. Kwa hiyo mwezeshaji mkubwa ama anaweza kutengeneza mazingira ama facilities zikawa nzuri na bora kwako wewe ambaye unafanya kwa kitu ni serikali. Kwa hiyo kama kuna kitu hakipo sawa, acha watu wazungumze, kwa sababu mwisho wa siku watu lazima wazungumze. Kwa hiyo Mondi kutuambia vile kwamba mtakuwa mfanye kazi, mwache kuzungumza, hakuna rais ambaye atakuja kuletea chakula nyumbani kwako. We all know kwamba rais hahusiki na kuhakikisha kwamba mimi nakula, lakini rais anahusika na kuhakikisha kwamba kuna mifumo mizuri, mifumo rafiki kwa mimi katika kazi zangu na shughuli zangu kuweza kupata urahisi katika shughuli ambazo nimekuwa nikizifanya. Kwa hiyo ukizingatia hiyo mazingira na nini, hiyo point inakuwa ni trash, it makes sense. So hii kauli ukitazama ina pande mbili ama ina two sides, kwa maana positive pamoja na negative. Negativity yake ni kwamba kwanza alitoa matusi, kitu ambacho sio sawa, lakini pia namna ambavyo alizungumza ni kana kwamba Watanzania hawafanyi kazi, yani aliwa underrate watu, ali underrate juhudi za watu, alifanya watu waji feel like they are doing nothing, lakini kiuhalisia kabisa ukizunguka katika majiji ama katika baadhi ya maeneo, kuna watu ni wakulima, watu ni wafanyabiashara, watu ni content creators, watu wanafanya kila kitu ambacho kuhakikisha kwamba maisha yanaenda. Kwa hiyo kutu underrate kwamba Tanzanians are doing nothing sio sawa, lakini pia kutukana sio sawa, ushanifahamu vizuri. Lakini pia hii ilikuwa ni kauli ambayo imekaa kimotivational kwa kiasi fulani, kwamba ikimotivate watu tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii na kuacha kurely ama kulalamika kwamba ama kutegemea kwamba serikali inaweza ikawa ina full responsibility ya kuhakikisha kwamba sisi tunafanikiwa. Serikali ina haki, serikali inatakiwa ama ina wajibu wa kuhakikisha kwamba kuna mazingira tu mazuri ya sisi kufanikiwa katika mbishe zetu ama njaro zetu, lakini haimaanishi kwamba ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wewe katika career yako umefanikiwa, yani yenyewe ifanye kila kitu kuhakikisha kwamba wewe una survive ama unafanikiwa. Kwa hiyo hii kauli ukitazama vizuri kwa upande mwingine ilikuwa ipo sawa, lakini namna ya uwasilishaji ama ambavyo Diamond pamoja na washikaji zake walitumia nafasi kuwasilisha kile ambacho waliamua kukizungumza. So kuna motivation hapo ambayo imetoka kwamba watu wafanye kazi, ongeza maarifa, ubunifu, lakini pia jitahidi kuwa na consistency katika kila kitu ambacho wewe umekuwa ukifanya. So ni positive kwa style hiyo, lakini pia ni negative kwa style hiyo. So Watanzania tufanye kazi kwa bidii na maarifa pasina kuchoka, lakini pia haimaanishi kwamba pale ambapo kunapokuwa kuna mieyusho katika serikali ama katika nafasi yoyote ambayo tunahisi kwamba tunaweza tukatoa maoni yetu ama tunaweza tukaishape serikali ifanye hivi kwa manufaa ya Tanzania wote, watu wana nafasi ama wana fursa kabisa ya kuzungumza, kwa sababu Tanzania ni nchi huru na katika katiba yetu imetuambia kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuzungumza isipokuwa tu akiwa havunji sheria. Tukiwa katika kipindi sensitive kabisa katika demokrasia ama amani ya taifa letu, kipindi cha uchaguzi, kuna haki ya watu kusikilizwa kile ambacho wanakisema, lakini pia kuna haki pia ya watu kuzingatia mipaka ya kile wanachokizungumza. Shout out to my man Young Hooden behind the camera. Mimi naitwa Godwise. Hii ni News Update Media, The Checkpoint.